Sana ile kwa Bruce Kangwa, anaingia nao kwenye boksi. Bruce Kangwa anaingiza ndani ya nafasi.
Ni muda mrefu tumekuwa tukizungumza hapa kwamba Azam hawako kwenye ushindani.
Mm, mm. Mhm.
Yaani Azam naomba isionekane kama na wadharau nikisema kwamba they are there to make up numbers.
Ni maoni yako ama mtazamo?
Wako lakini hawako kwenye ushindani. Kwa hivyo jana it was no contest kwa Yanga.
Mm.
Yaani unajua kuna wakati kwa mfano kwenye masumbwi unaona pambano la masumbwi hivi, kwa mfano mtu kama Tyson Fury anakwenda kupigana na bondia ambaye sawa aliwahi bondia kama Derek Chisora, labda Derek Chisora at some point aliwahi kuwa heavyweight mzuri, lakini leo hii sio mtu ambaye anaweza akawekwa katika chungu kimoja na kina Fury na kina Anthony Joshua.
Mm, mm.
Kwa hivyo the same with Azam. Mimi niliona kikosi kile kwanza nilivyoona goalkeeper, kulikuwa na absences nyingi pia, lakini hata kwenye defense ya Azam nilimuona Gray Morris alikuwa amemkamia sana Mayele.
Mm.
Mara nyingi mechi za namna hiyo, hata zile mechi ambazo tunacheza sisi katika mipira yetu ama chasudi, mtu amemkamia. Kwa mfano Kawe pale kuna striker mmoja aitwa Kikucha, kwamba Kikucha leo bwana afungi.
Mm.
Ah, maana Kikucha hatari unajua.
Unamjua Kikucha
Ah, Kikucha na Malawi.
Maestro, unamkumbuka Kikucha? Yeah. Kwamba yani unamkamia leo huyu mtu afungi, alafu yule yule anakuja anakufunga. Na hii ni nature kwamba mtu anapokuwa anacheza kwa kukamia mara nyingi huwa lazima afanye mistake. Nafikiri Huruma unamkumbuka Titus Bramble.
Titus Blambo Brockman.
Bramble alikuwa defender solid, lakini kwa sababu ya ukamiaji yule anapoteza focus. And of course Yanga wana timu nzuri na walitake advantage mistake ya Azam kutoa penalty ile, na ukiangalia bao la pili Mayele anafunga bao zuri kabisa. Kwa hivyo mimi nachoweza kusema labda nilitegemea mi Yanga watashinda bao 4-3, zile mbili hazikustahili kwa sababu kwa mfano kama kipindi cha pili chote,
Tuki.
Mm.
kipindi cha pili kuna nyakati moja tu bwana mdogo Tepsi Evans alikimbia kimbia na mpira wing, lakini the entire second half mpira ulichezwa kwenye nusu ya Azam kama sio kwenye 18 yao. Kwa hivyo Yanga walitakiwa washinde bao 3-4.
Mm.
Nataka kujua kitu kimoja kabla tujaenda kwa Kingo Mkongwe. Ahmed, lile goli tukimpelekea yeye la kwanza, ile penalti ni uzembe wake kama mlinda mlango mpaka kuisababisha ile penalti. Tunaweza tukawa tumekosea.
Ni mistake. Yaani unajua mchezaji anapokuwa anatoa penalty katika mazingira ambayo angeweza kufanya kitu kingine, ile penalty isitoke, alafu timu ikapata matokeo, inakwenda kama uzembe. So hakuna njia nyingine ya kuita hivyo, na kwa sababu unajua makosa kwenye mpira ni kitu cha kawaida, kwa hivyo watajifunza Azam, and let's hope kwamba kuna siku itafika watarudi katika ushindani ile as it is. Tangu mara ya mwisho Azam walipotoa ubingwa, ushindani kwenye ligi ni timu mbili na ndio maana sijui kama mligundua hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumzia even a slight possibility kwamba Azam anaweza akapata sare au anaweza akashinda kwenye ule mchezo.
Mm. Mm.
And it's true kwa sababu hakuna chochote ambacho unaweza ukakiangalia
Yeah.
Mm.
kinachokuaminisha kwamba kuna kitu. Mimi mshangao wangu ni kwa nini Yanga alishinda bao mbili.
Magoli yalikuwa machache.
Yaani kushinda sio issue.
Sio kesi tena kwao ilikuwepo. Lakini kama ukiangalia vizuri mechi katika kipindi cha kwanza, hasa ukizungumzia dakika 15 20 za kwanza kabla hawajapata ile goli la penalty Yanga, Azam waliukamata ule mchezo. Kipindi cha pili mambo yalibadilika kabisa, kiungo mkongwe kitaalam.